Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na FAHYMA. Tuko hapa na Paula pamoja na FAHYMA. FAHYMA bwana ameweza bwana kuposti picha zake nyingi nyingi tu kwenye akaunti yake Instagram. Nadhani tumeshakuletea baadhi ya picha hizo. Tumekwisha kukuletea FAHYMA akiwa amependeza kwelikweli, amewaka, amewakika, yuko katika, tunafahamu FAHYMA ni moja kati ya wanamitindo ambao wanakubalika sana. Idris Sultani anasema kibongobongo hakuna mtu ambaye anamkubali kwa mapigo au kwa fashion kama FAHYMA. Kwa unaweza kuona kuna mastaa wengi sana ambao wanamuangalia FAHYMA na kuona yes, she deserve. Ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye anajitahidi kwa namna yake kuhakikisha kwamba anakaa katika kazi yake vizuri, au sio? Yeah, ni mfanya biashara huyu wa nguo, kwa hiyo ni mwanamitindo pia, kwa maana yake anajitahidi kwa namna moja au nyingine. So kuna shabiki bwana hapa ambaye amekuja na kuzua gumzo kwelikweli baada ya kuwa amedai kwamba FAHYMA ni mtu ambaye kidogo umri wake umeshaenda. Huyu shabiki anasema kwamba FAHYMA umri wake ushaenda, kashakuwa mzee. Sasa hivi haya mambo ambayo anayafanya kupiga picha za ya kupiga picha za hivyo, kuvaa mavazi ya hivyo, awaachie kina Paula. FAHYMA umri wake shaenda bwana, angalie vitu vingine vya kiuzee uzee, kwa sababu yeye umri wake ushaenda. Lakini FAHYMA amekuja na kumjibu huyu baada ya kuonekana kama ametumwa na Paula kuja kuzungumza hivyo. Anasema kwamba hayo mambo waachie kina Paula, wewe jako ishakata. Anamwambia hivyo FAHYMA kwamba hayo mambo waachie kina Paula, wewe jako ishakata. Huyu kwanza shabiki mwingine akamwambia kwamba hebu tulia ndugu yangu, kina Zazi Boss Ready wana miaka 40 na bado wapo kwenye fashion, itakuwa FAHYMA au huna hela za kuvaa pamba kali nini? Ukapiga picha. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ni mama yake, unajua mpaka umri wake, tafuta followers kwa page za watu, kuwa na adabu wewe. FAHYMA akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwa uzee gani nilionao mie mpaka niachane na hivi vitu, eti Paula ananizidi kwa uzee gani nilionao mie? Huyu akaja akasema bado ni mbichi sana kabisa baby. Huyu akaja akasema mbona hata sio mkubwa jamani huyu binti jamani, kwa sababu kwamba wewe umetumwa wewe. Anasema hivyo, unajua umri wa mama yako na baba na bado ako na FB kwa simu yake. Yakaja akasema kwamba waacheni watu waishi maisha yao jamani. Post yake ina mahusiano gani na Paula? Yakaja akasema kwamba upitwi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sijapenda kumjibu huyu nyau. Anasema atakuwa amefanya sherehe huko kwao kwamba umemjibu FAHYMA. Huyu akaja akasema sema umejitanua sana mama. Huyu akaja akasema kwamba siku ukija vunjika ndio siku utamsahau chui. Huyu akaja akasema nyie watu wengine jamani, kama mmetumwa vile, ana ukubwa gani huyu mtoto? Hebu mwachieni mtoto wa watu jamani, tabia mbaya hiyo. Kwa sababu kwamba ndio maana Waafrika watu wanazeeka kishenzi yani. Tutalaumu tu kutokuwa na pesa ili hali mentality yetu tu ni ndogo. Yani mawazo tu yetu pekee yanatuzesha. Kweli kupiga picha na hizi style tofauti tofauti zile kwamba kupiga picha na hizi style tofauti zile pewa umri kwa Biblia na Qur'ani kuwa ni za watoto tu. Okay, sawa. Alichokiandika hapa kidogo na maandika ovyo ovyo, lakini nimeelewa. Anasema kwamba kwa kupiga picha na hizi style tofauti tofauti zimepewa amri kwa Biblia na Qur'ani kuwa ni za watoto tu. Bora mtu ana nguvu zake. Anasema kwamba so anaweza akafanya chochote kila akiwa chini ya ardhi. Mwingine pia akaja akasema kwamba akili huna, unauza mafuta badala uwe na adabu, unajifanya unatukana watu. Aya, utapaka mwenyewe hivyo vimafuta vyako hivyo. So huyo aliyemtukana inaonekana watu wameshaenda kumwangalia na kugundua ni muuza mafuta. Pia akaja akasema hata hawatofautiani sana, rika moja tu na Paula. Pia akaja akasema wanajifanya na mambo ya kina Rihanna huko.
Fahyma age gani imeenda? Anasema nyo kwamba wanafanya mambo haya kina Rihanna huko, okay. Afanye Fahyma eti age yake imeenda. Nyo imeenda wapi? So hawa ni mashabiki wa Fahyma, anajaribu kumtetea na kusema hapana bwana, Fahyma hajazeka. Kwa sababu kwamba watu wanamchokozaga tu huyu dada, ila ni mpole sana na hekima na hanaga shida na mtu. Yakaja akasema pozi mengine kwani lazima jamani mwishowe uchane uchi kisa picha. Yakaja akasema Paula mzee Mondi kashatoka naye. Mwingine pia akaja akasema ukapimwa akili shangazi yenu akubali kashazeka. Pia akaja akasema kabisa kwanza angelikuwa mtoto Mondi asingemtumia. Mwingine pia akaja akasema kwamba amezeka bwana, miaka 25 sio mdogo. Anaelekea uzeeni. Miaka 25 alafu do. Kwa sababu kwamba labda angemshauri aache kuchana msamba ataua kizazi, lakini umri bado sana kuitwa mzee. Kwa sababu kwamba ya kwake yamemshinda, anaona hao ni wazee huko barabarani. Huyu akaja akasema jamani, mbona Fahyma bado kabisa, angelikuwa mzee angeweza kuchanua hivyo. Kwa sababu kwamba mambo mengine ni ya kujaribia tu maumbile jamani kabisa, yani hata kama ni picha na ushamba wetu shangae shangae miguru juu juu. Anasema kwamba kishundu chanike chanike mie. Do. Huyu akaja akasema yeye ni age go, hapana leta mchezo na children. Yakaja akasema na Paula tuoneshe kama anaweza, sio useme hivyo kwamba age yake ni mambo ya kina Paula wakati yeye mwenyewe ni kama gogo. Anasema kwamba atuonyeshe kama kweli yaliomo yamo, achane msamba zaidi ya hivyo, alafu kweli tuaminie hayo mambo ni akina Paula. Haya bwana. Watu bwana, watu ni hatari jamani. So ndio hivyo. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini. Na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.